For all the leaders who are here, starting with the church leaders.
Guys, nakwambia Ida Odinga ameona kivumbi mbele ya William Ruto, the President of the Republic of Kenya. Nakwambia jana sikupata nafasi ya kufanyia hii video, na ndio maana nataka ujionee. Unajua kuna mambo huwa unafichwa kuonyeshwa, but because tuko hapa na nilikwambia kuna kitu kitajaribu kutupita, lazima nikuletee. Kama mfuasi wangu, kwanza ensure ume like tafadhali, ili fikie watu wengi. Asanteni sana kwa hizo likes. Wale wageni wote tafadhali mjiunge na sisi hapo chini kwa kubonyeza alama ya subscription ukiwa YouTube, then Facebook and TikTok mnatufollow, tuwe familia kubwa. Asanteni sana kwa hizo support zote ambazo mnaendelea kupeana hii platform. Without you ningekuwa nimezimika. Now, without wasting time, watu wangu, nakwambia William Ruto anajaribu kadri ya uwezo wake kutumia jina lake Raila Odinga kudandia kura za upande wa Nyanza, na imeshindikana, nakwambia. Unajua wakati Raila Odinga aliaga dunia, after amekuwa buried, William Ruto alikimbia speed akatuambia kwamba kuanzia leo Talanta Stadium itaitwa Raila Amolo Odinga's Stadium. Umesikia guys? Ili sasa yeye ionekane ya kwamba William Ruto alikuwa anapenda Raila Odinga zaidi. Na usisahau alimfanyia pia state funeral. Umeona guys, ili tu Wajaluo wakuje kurally behind William Samoei Arap Ruto. Now that Raila Odinga unajua alikuwa broad based government, kuna Wajaluo wengi walikuwa bado wana support William Ruto through broad based government. Umeona guys, sasa Raila Odinga ameaga dunia, William Ruto akaanza kufanya haya mambo. Na Wajaluo wameshatambua games za William Ruto, and you are going to be shocked kwa hii video. Sasa William Ruto alikimbia pia bado akampatia huyu Ida Odinga kazi ndani ya serikali yake kuwa ambassador. Na ukweli wa mambo, Ida Odinga instead aende aongee mambo yake mbele ya William Ruto, stories zingine tu kuhusu politics, venye Raila Odinga alikuwa amejipanga, alikuwa amepanga nini na nini. Ida Odinga amechezea hiyo story chini ya maji. I'm sure hakuna kitu Raila Odinga hakushare na Ida Odinga. Hakuna kitu. Ida Odinga najua Raila Odinga alikuwa anaenda kufeel a presidential candidate come 2027, lakini amekanyagia chini. Now that unajua mtu akiaga dunia hana maana. Wao wanaamini hivyo, hana maana. Sasa lazima tujali tumbo zetu. Hey, aliona kivumbi na kwambia anaenda kusifia William Ruto kwamba venye amempatia kazi, venye alifanyia Raila Odinga state funeral, venye ameitia Talanta Stadium Raila Odinga. And isitoshe hata Junet washakaa na William Ruto tayari wanapanga kuitia Mama Ida Odinga ile stadium inajengwa Migori. Hiyo ni game, na si eti Junet ndio ana demand hiyo kitu, no. Washakaa na William Ruto. Huyo Junet ni mtu wa William Ruto kuanzia kitambo, amekuwa akikula Raila Odinga miguu. Sikiza kwanza.
Mimi huko Migori, Your Excellency, mimi pia ni elder. Na tunataka kushukuru wewe kwa kupatia mama wetu afanyie wananchi ya Kenya kazi kama ambassador. Yeye ni mtu wa Migori. Kuna mabarabara nyingi inajengwa Migori, kuna damu inajengwa huko Migori, stima inawekwa, markets inajengwa. Sisi development ya mwisho tuliona ilikuwa ya ukoloni. Sasa kuna stadium kubwa inajengwa huko Migori, karibu na hapo kwa constituency yangu. Your Excellency, nataka utoe executive order in consultation with the county government. Hiyo stadium sasa tunataka tuite Mama Ida Odinga Stadium.
Hizo ni game plans. Wamepanga tu ili Junet akuje hapa mbele aulizie hiyo story. Na ndio sasa William Ruto arespond. Na tunajua ni kudandia, wanajaribu kudandia jina ya Raila Odinga ili wapate support za watu wa upande wa Nyanza, but imeshindikana. Nakwambia imeshindikana kabisa. Hawa Wajaluo unajua ni wachache tu wameanza kutumiwa na William Ruto. For example, goons. Uliona Kakamega venye wengine walitumika na wengine wakauawa na wananchi. Saizi unajua hata William Ruto mwenyewe amesha realize kutumia hawa goons utakuwa unawaletea shida. Hata baadhi yao wengine wameanza kukataa hii kazi ya serikali. Utapewa aje 2000 ama hata 10,000 na unaenda kupotezea pale maisha yako. Watu wameanza kukataa. Sasa hiyo imeanza kupeana indications kwamba 2027 watu wengi wataenda kwa ballot kwa mpigo to vote against President William Ruto. Liwe liwalo, jamaa lazima aende nyumbani. Hakuna Raila wa kumtetea. Now, I want to listen to Ida Odinga. Alianza vizuri, lakini kufikia mahali alianza kusifia William Ruto venye alimpatia kazi, chaos zikaanza. Yeye akafikiria hiyo ni mambo ya vijana tu wanaendelea na stori zao. Chaos zikazidi zaidi. Na ndio William Ruto pia akawa ana respond.
Thank you so much. God is good. God is good. Jothurwa ukia Nyasaye. Nyasaye ber. Nyasaye ber. To seche te. Kendo mane kite. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, we want to welcome you to Rarieda, to Siaya, to this part of Kenya. But we also want to thank you for being with us in good times and in bad times. I know you've been with us in bad times. And when I talk of this, I want to give special thanks to you today for being with us when Baba left us. We don't know what would have happened had you not stepped in. Thank you for being with us that time. But I also want to thank you for being with us in good times. Like today, when we are celebrating the appointment of Dr. Oluga. This is a good time. Donge mano ber jothurwa? Kaber en kodwa, karach be en kodwa. Today, I don't want to talk much because I know the time is not on our side. But I want to mention just two things. One thing that I want to mention is that today is a very important day for the women of the world. And we are the women. We are the women. Today is International Women's Day. When I talk of women, I want you to think of your mother, think of your grandmother. If you are a man, think of your wife, your children, and all the women of this nation. If you are sitting next to one, just pongeza them. You don't know what it means. And if you are not born of a woman, let me just see your hand up. If you are not born of a woman, inyisa kaka nonyuoli. Omiyo kawuono kwa celebrate International Women's Day, we want to say thank you, Lord, for this day, and we celebrate it. Dr. Oluga, you remind me of the 10 lepers. We've seen here how many people that have been appointed by His Excellency the President, me being one of them. When I was being introduced, you heard how I'm being addressed. Her Excellency, Canon, Doctor, Ambassador, yawa ng'at achiel. Ato ka giseluongo nyinga to gimede moro ni EGH. Donge mano ber? Courtesy of our president. Thank you so much. But we'll follow the footsteps of Dr. Oluga and also do a big thank you that will include everybody who has had this appointment in this nation, particularly from this part of the world. I know the time is not on our side. You heard what the politicians are saying. You heard what other leaders are saying. But there's only one thing, group of people that worry me in this country. Our future is in the hand of the youth, the young people. For all the leaders who are here, starting with the church leaders.
Yeah, those are the youth doing their thing. Yeah. For all the people who are here, it is okay. It is okay. We are okay. Thank you very much. Thank you. I'm just concluding. For all the leaders who are here, starting with the church leaders, starting with the elders, and all the dignitaries that are standing here, we want you to think of what we are going to do with our youth.
Na ndio William Ruto pia akawa ana respond kwamba nyinyi msitumike. Juu it's like yeye aliona vijana walikuwa wanapiga pale kelele wamenunuliwa kuja heckling them. Unaona guys? Na sio hivyo, hawa Wajaluo wamerefuka tu. Can you listen?
I want to ask the young people of Kenya, musikubali mwanasiasa yeyote awatumie, atumie akili zenu, atumie nguvu zenu, ati kupigana vita, ati kutafutia yeye kura. Wewe pia ujitumie nafasi hii kujitafutia nafasi ya kufanya kazi, ya kufanya biashara, ya kujisimamia wewe na familia yako. Vijana hoye! Mnanisikiza vijana? Kwa hivyo, as I preside over this very important function here in Bondo, where we are creating opportunities for the young people of Kenya, I want to tell every young person in the Republic of Kenya, you are the asset that will build this nation. You are the asset that will change our nation.
Hao GSU wasirudi pahali walitoka, waelekee pale mpakani wakapigana na magaidi. Hiyo ndio inaweza saidia watu ya Meru, sababu pale kanisani hakuna adui. Adui yako kwa mpaka. Adui anasumbua watu hapa kuiba ng'ombe na kuua watu. Kanisani ni watu wamekuja kuomba Mungu. Kuna haja ya kutuma GSU, hakuna haja ya kutuma polisi ya umbwa, hakuna haja ya kuweka kila mtu. It's not necessary. Na wewe Ruto ujue Moi alienda tu vile unaenda. Ikifika hata lazima utumie polisi ndio utawale watu. Utawala wako umefika mwisho, si ndio? Mimi niseme ni vibaya sana viongozi kukubali kutumika na Ruto kuhangaisha watu nyumbani. Why are you sending GSU to intimidate the Meru people? These Meru people are nice people. Wewe William Ruto alikuchagua bila any condition. Hakuna kazi umewafanyia, ni kuwadanganya, ni sawa tu. But why are you intimidating them using the General Service Unit? Sisi hapa viongozi, hata ukikataza kwenda kanisa hiyo, si tumekuja hii sasa? Kwani tukienda kwa Mungu utaweka GSU huko mbinguni tusiye kufika huko? This using of GSU and police is nonsense. Ni kitu very short lived and it cannot help you. Na wewe ukifika ati wewe unajiita deputy president, huwezi kwenda pahali unasema ati ni nyumbani bila GSU na polisi ya kulinda wewe. Sasa wewe ni kiongozi wa saa ngapi? So hiyo maneno ni maneno ya aibu. Na mimi nataka nimshukuru Mithika Linturi. Jana tumekuwa mkutano ya faragha na Governor Kawira Mwangaza, na tumeongea kama jamii ya Wameru ya kusema sisi Wameru ni kitu kimoja. Huyu Kawira Mwangaza hakufukuzwa na watu ya Meru kwa kazi. Ruto na Kindiki ndio walitoa pesa kupatia MCAs na wabunge wamfukuze. Na siku nilikuwa ofisi alijaribu kutolewa mara tatu nikakataa. Siku nimetolewa ndio Kawira Mwangaza akatolewa. As far as we know, governor wa Meru alichaguliwa na raia ni Kawira Mwangaza. Yeah. Huyu mwingine ni Bonoko, si ndio? Hata hii naibu wa rais mlichagua huyu Kindiki? Mnamjua? Kwao ni hapa? Kwao ni wapi? Kuna mtu alimchagua? Si ni Bonoko tu. Watu walilipwa akina Rindikiri na kina Kathuri ati watufukuze kwa sababu tunamwambia usigawanye mlima Kenya. So next year tutakuwa na nafasi ya kuchagua governor ambaye tunapenda, tutakuwa na nafasi ya kuchagua rais mwingine, tutakuwa na nafasi ya kuchagua deputy president, si ndio? Kwani next year ni mbali? Imebaki mwezi 16 peke yake. Unajua nchi ikiwa na shida, Mnahesabu siku kama mtu wako jela. Ukiwa jela uhesabu zile siku umekaa, unahesabu zile zimefanya nini? Sasa sisi kila siku, kwa sababu huyu jamaa ametuweka ni kama ni jela, tunahesabu siku. Sasa ni mwezi 16 na siku 27. Ikiamuka tunaendelea tukipungua. Si hata nyinyi mtakuwa mkihesabu? Kwa sababu hii mtu ametuweka ni kama ni jela. Sasa tunahesabu zile siku zimebaki. We'll have an opportunity. Mimi I want to tell William Ruto today, nikiwa hapa Mbore nyumbani, vile kiongozi JB Muturi amesema, stop wasting your time trying to divide the mountain. The mountain is one. Vile JB amesema nyungu yetu ni tatu: Mkikuyu, Mumeru, Muembu. Alitaka kugawa akitumia Kindiki, atoe mawe mbili. Ikibaki mawe mbili nyungu hawezi mama, akibaki moja hawezi mama. Si tukaona hii mtu kwa sababu anaweka bidii, tunaweza kinga ile tatu, na tumekinga. Lakini tukaona ndio asifaulu, wacha tutafute mawe ya ine ya Wakamba so that we are safe. So hata kwa bahati mbaya akitoa moja inabaki ngapi? Si tuko sawa? Lakini hawezi faulu. And the way Mwai Kibaki said in 1988, William Ruto, Kithure Kindiki, CS Ruku, trying to divide the mountain is like trying to cut the Mugumo tree with a laser blade. It's an exercise in futility. It will not work. It will not happen. This mountain is one. Na kura yetu tutapiga kikapu moja. Tutapigia rais moja yule tutasikizana. Si ndio? Our vote is only meaningful when it's one. Na sisi tutaungana na Wakenya wengine. Sasa tuko hapa Mount Kenya, West, East and South. Combined karibu kura milioni 10. Si ndio? Solid 10 kabla hatujaanza hesabu. Tumeshikana na wakazi from Kisii, iko ingine moja 1.5. Tumeshikana na watu ya Mulembe Nation iko 4. Mijikenda iko ingine 2. Huyu jamaa tunataka tumugonge na 16 17 million ndio aende nyumbani without any issue. And it will happen. Si ni next year. Ile timu wako yoroka. Si tungoje tu. Unajua yeye anatuona tu. Na tuwe wega atuonete utuku. Atuonete utuku. Sisi tutaamuka mapema saa 9. Kwanza si kuchagua rais, kufukuza rais. In the process ya kumfukuza tuweke mwingine. Kati huo. Na sisi tunapenda kufukuza kuliko kuchagua Mheshimiwa Kalonzo. Hii watu ya mlima. Hii watu ya mlima they enjoy more kufukuza kiongozi kuliko kuchagua mpya. Kati watu wetu. Si ni tamu sana kufukuza kiongozi? Kama amelete madharau, ametuonesha kiburi. Huyu Ruto tulimchagua alikuja na Biblia. Akasema ameokoka. Kumbe alikuwa ni fisi kwa ngozi ya nini? Ya kondoo. Kufika pale ametugeuka. Ameanza tukula kula sisi moja moja. Amekula Riggy G, amekula JB, amekula Linturi, amekula kahawa, amekula majani chai, amekula maziwa, amekula miraa,